Swahili Villa Online TV hapa niko na mjasiri mmoja hapa, tuko Kariakoo, nimekutana naye na anafanya kazi za kuuza japo t-shirt tu ambazo anasembeza. Kwa wale ambao wajasiriamali wadogo dogo ni watu ambao tunawajali sana katika kukuza kipaji ambacho cha biashara wanazozifanya. Kwa wale ambao hawafanyi kazi wanasema maisha magumu, tumsikilize kidogo mzee anavyoelezea stori yake na anavyoona maisha yanavyokwenda. Atajieleza yeye nani na anachokifanya nini. Mzee, karibu sana, uelezee kwanza jina lako na unafanya nini.
Asante. Mimi naitwa Hassan. Naitwa Hassan Yusuf.
Na unafanya nini?
Mimi nauza nguo Singland.
Unauza nguo gani? Singlet, unauza singlet. Nimekuona hapa, tumenunua mbili sisi. Na umetuuzia singapi yani?
Ndio. Nimekuuzeni 4,000 nne.
Nne nne, ambayo ni faida ambayo unapata kwa kuweka kiasi gani kwa fulana mbili?
2,000.
2,000. Kwa hiyo una make t-shirt mbili kwa 2,000. Na unachukulia wapi?
Kariakoo.
Kariakoo. Na mpaka unakuja unakuchukulia Kariakoo, yani unapotokea wapi mpaka unafika hapa Kariakoo na unaishi wapi?
Natokea Kitunda Mwanagati na ninaishi Kitunda Mwanagati.
Ndio. Mwanagati. Biashara hii unaionaje kwanza? Na kama unavyosikitika maisha, watu wanasema maisha magumu, sijui hawapati wana hivi hivi. Wewe unafanya vipi yani? Na unapata faida gani mpaka kile ambacho kinakukidhi kwa siku moja tu, ambacho na faida ambayo unaipata kwa siku?
Na faida kwa siku, siku nyingine ikiwa biashara mzuri napata 10,000, 20.
Ndio. Ndio. Kwa siku?
Siku nyingine kwa siku.
Ndio.
Siku nyingine biashara ikiwa ngumu hata 2,000 napata.
2,000 unapata. Kwa hiyo ukiwa unajihisi uko fresh kwa siku upate kiasi gani yani? Na unajihisi kwamba mimi kweli niko fresh leo.
Mimi kwa matumizi yangu mimi yani nimekosa, nataka kwa siku nipate 20,000.
20,000. Mitaa ambayo unatembelea yani kuuza hizo fulana unazichukulia wapi? Labda utuelezee wasikilizaji ambao wanasema maisha magumu sijui nini, hataki kuchakalika kama unavyochakalika wewe. Unaanza vipi?
Mimi biashara nachukulia Mchikichini na kuanzia biashara yangu naanzia Buguruni kwa Mfugala, daraja la kwa Mfugala.
Ndio. Ndio.
Natembea Malapa mpaka Uhuru hii mpaka nakuja Faya humu, unaona kote natembea.
Ndio. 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 Na kwa siku yani labda unavyofanya biashara yako yani ile kidhi ambayo wewe unaitumia kwa sababu ya kula mchana, kula ni kiasi gani mpaka kukidhi kui maintain ile 10,000 ya faida yako isipungue mbele ya kule ambacho unakitumia?
Mimi kwa hapa kula yangu mchana inakuwa nadra.
Ndio.
Saa ingine hata miezi miwili sijakula mchana.
Ndio maana umechongeka mzee. Uko vizuri yani.
Kwa sababu ile 10,000 ninayoipata mimi matumizi yangu nyumbani kila siku niwache 10,000 na watoto wanaenda shule.
Ndio. Ndio.
Niwape 5,000 ya shule na mimi mwenyewe na pale 10,000 na hapa na mimi mwenyewe nikifanya nauli kama 20,000 kwa kutwa natumia.
Ndio. Sawa sawa. Na
Kwa hiyo hela ya mchana inatokea siku kama nikipata zaidi takula, lakini kama sijaipata 10,000 sili.
Ndio, ndio. Umesema una mke na watoto.
Mimi mke wangu alifariki.
Pole sana kwa hilo.
Lakini aliniachia watoto 6.
Pole sana. Ndio. Na je, unao bado unashughulikia au wanajishughulikia wenyewe kwa sasa?
Watoto ninao.
Wakubwa.
Mkubwa mmoja tu nimeozesha.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini na watano nao na mmoja nayo yatima.
Ndio.
Dada yangu kafa na mumewe kafa.
Ndio.
Ana darasa la 5 sasa hivi namsomesha.
Ndio. Turudi nyuma maisha ambayo yalikuweko sasa hivi kama kiongozi Samia, Mama Samia Suluhu ambaye sasa hivi ni mwanamke rais wa Muungano wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na tukiangalia na awamu ambayo ya mzee wetu ambaye alifanya vizuri tu katika kuliendesha jukumu la kuendesha nchi marehemu yani Magufuli, na sasa hivi wewe unaionaje hali?
Hali mimi naiona haina mabadiliko.
Haina mabadiliko.
Riziki inapatikana kama kawaida.
Mabadiliko ni wewe mwenyewe tu.
Mimi mwenyewe.
Unataka kuambia nini vijana ambao wanasema kwamba ni maisha magumu haya?
Hapo ukijituma hamna maisha magumu. Mimi na watoto na miaka karibuni 25 na kazi hii.
Ndio. Ndio.
Na watoto wanakula na wanasoma.
Ndio.
Hivyo mmoja sasa hivi nimempeleka wiki hii Kibondo kapasi kwa kazi hii.
Ndio. Kwa kazi hiyo hiyo ya kuuza t-shirt yani za mkononi.
Hii mkononi.
Wow.
Nashukuru Mungu. Ukijituma utapata.
Utapata.
Lakini ukikaa upati.
Ndio.
Na wewe unachoshika ndio utachopata. Utashika fulana 5 6, wewe unataka faida ya milioni utaipata wapi?
Uwezi.
Sawa sawa na kulima, mwenzio mwenye eka 7 na wewe mwenye eka 1 huwezi kupata sawa.
Kweli. Kweli.
Hii ndio tatizo linalokuja.
Sasa
Sasa mtu anataka ashike kitu kidogo apate zaidi.
tunaondoka mzee, na tunakutakia kila la heri katika kazi yako unazofanya hivi, lakini neno la mwisho ambalo unataka kuambia viongozi wa serikali kwamba na tunavyoona soko ambalo la Kariakoo pale limepata mtihani kidogo, limeungua na moto, na wafanyabiashara nyingi wadogo wadogo kama wewe ambao wanatafuta walikuwa wakiuza pale pale ambapo wewe unatembea sasa hivi kuuza, unawaambia nini viongozi kwenye kulegeza kamba? Ni viongozi, kwa sababu wafanyakazi wengi wa biashara wengi wameathirika. Nini unataka kuambia viongozi ambao wafanye nini yani ili mpate ulaini zaidi kwa nyinyi?
Awasaidie wale walioathirika kwenye misingi.
Ndio. Sawa sawa. Asante sana. Na nini unataka kuambia vijana ambao sasa hivi wanakuambia maisha magumu sasa hivi amelala nini?
Maisha magumu ukijituma kwa nchi yetu hii tunashukuru Mungu. Kwa sababu ubuguziwi.
Ndio.
Kama unajituma riziki unapata.
Ndio.
Mimi na miaka sasa hivi karibuni 30 sasa hivi.
Ndio. Unafanya kazi hiyo.
Hata rafiki yangu huyo anajua.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini naishi na kila siku ananiona.
Ndio.
Watoto wanasoma, nakaa na familia, nilikuwa na watu 11.
Ndio.
Sasa hivi nimebakisha na watu 8 na mimi mwenyewe nikirudi wa 9. Lakini wanakula.
Sawa sawa. Jina umesema nani tena?
Mimi naitwa Hassan Yusuf Seif.
Hassan Yusuf Seif. Tuko naye hapa Kariakoo, mtaa wa Sikukuu na Livingstone. Nimekutana naye na nimenunua t-shirt. Mtaona hiyo ndio picha yake na mimi ndo nipiga naye. Huyu ni mzee wetu, ndugu yetu, kaka yetu. Kwa wale ambao wanataka t-shirt zako, labda namba yako weke wakukute.
Mimi namba yangu 0 6 7 mara 3 7 7.
Ndio. Ndio. Saba saba ni nini? Tigo?
Tigo hiyo.
Tigo hiyo. Asante sana Mswahili fulani hapa kutoka all the way hapa Kariakoo. Nashukuru sana mzee. Haya. Asante.